Mzozo wa ardhi inayodaiwa kumilikiwa na kampuni ya Portland na benki ya KCB umeendelea katika eneo la Mavoko. Hii inajia baada ya wakazi ambao wamekuwa wakiishi katika shamba hilo kuagizwa kulipa shilingi 200,000 za kujisajili na benki ya KCB. Richard Nyongesa na ambaye ni mkazi akisema mwaka 2015 walikuwa wameagizwa kujisajili kwa shilingi 50,000 na aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya ardhi nchini NLC Mohamed Swazuri ili wamiliki shamba hilo, ila sasa wametakiwa kujisajili upya kwa kutumia 200,000.
Actually muda ambayo wametupea sisi kama watu wa squatter ni mfupi. Sisi ndio tulikuja hapa tukashika hii shamba mapema sana, lakini bei yenye wametuwekea bei iko juu na muda ambao wametupea ni mdogo ama mfupi. Alafu ile ya kufanya registration walituambia tu 200 kwa kila ploti, ambapo wachetuambia wangeambia wakazi kwamba ploti moja ni pesa fulani kama Portland. Portland walituambia 640 kwa 40 by 80.
KCB ikakuja ikasema turegularize. Mimi kama mama nilitishika sana juu ni wiki 2 tukaambiwa tulipe 200,000 ndio sasa tuweze kurithi shamba na tukuje kuambiwa tutalipa nini.
Jambo ambalo wanalalama kuwa hawafahamu iwapo watakapolipa hela zile watatakiwa kulipa pesa ngapi zingine ili wamiliki shamba hilo, kwani 200,000 zile ni za kujisajili pekee. Wengine wao wakiitaka benki ya KCB kuongeza muda wa kutoa pesa zile za kujisajili au kupunguza hela zile.
Lakini KCB wametuambia tulipe 200 na hatujajua ni pesa ngapi watakuja nayo. Meaning hiyo pesa ambayo inaweza kuja kama ni milioni 3 watakuwa na nyang'anya wakazi. So ungetuambia pesa ambayo inatakikana ni pesa fulani.
Kama mimi mzee sina mapato ya kutosha, sina mahali naweza kupata pesa, watoto wangu ni wadogo, hawako katika kazi. Kama tungepunguziwa pesa kidogo, imekuwa mzigo kama sana sana kwangu.
Wasimamizi wa shamba hilo wakisema wataangazia matakwa ya wakazi wa eneo hilo, huku wakazi wakihofia kuwa majumba yao yatabomolewa.
I think what I can say is that the bank has heard all the grievances that has been raised by the residents and it's going to be looked after.
Where the bank position was made clear that valuation will be done at the end of registration and regularization process. We have not reached there yet. We've been here for a month, from 18th last month to date. That's a whole month. And we've not talked about valuation yet. So such figures, we don't know where they are coming from.
Zablon Macharia, Undugu TV.